Historia fupi ya mto Frati ama Euphrates River. Miongoni mwa mito ya zamani sana kihistoria enzi hizo na ambao umebahatika kujizolea sifa kibao za kihistoria kutokana na umuhimu wake hapa duniani ni mto unaoitwa kwa kimombo Euphrates. Mto huu unafahamika kama Euphrates au Alifulati kwa Kiarabu au Furati kwa Kituruki au Frati kwa lugha safi ya Kiswahili. Mto huu ni moja ya mito iliyokuwa muhimu sana katika ulimwengu huu, na hii ni kutokana na umuhimu mkubwa uliokuwa nao mto huu kulingana na eneo ulipojiseti kijiografia. Umekuwa siku zote ukitoa huduma pana ya maji kwa maeneo yote, bali kwa nchi zote zinazopakana na mto huo. Mto huu unapatikana nchini Iraki na sehemu ndogo ya mto huu inaingia ama inazihusisha nchi baadhi ambazo hupakana na nchi ya Iraki kama Uturuki na Syria. Mto huu umekuwa ni chanzo cha msuguano wa kisiasa kwa sababu ya Uturuki, Syria na Iraki wote kwa pamoja hushindana kwa ajili ya matumizi ya maji ya mto huu katika shughuli zao za kilimo, hasa kwa umwagiliaji na uzalishaji wa nguvu za umeme. Makarne kadhaa yaliyopita, upande wa mashariki wa mto huu wa Frati ulikuwa chini ya udhibiti wa Roma au Warumi, ambao dola lao wakati huo lilikuwa ni dola lenye nguvu ambalo lilikuwa likiitwa Roman Empire. Ukiwa kaskazini kwa Iraki, mto huu wa Frati utauona ukipakana na mipaka magharibi ya eneo linaloitwa Al Jazeera. Mto huu ukiwa nchini Iraki utaukuta katika jiji la Baghdadi, aka jiji la milipuko. Kusini mwa mji wa Baghdadi ndiko kunapopatikana mji wa Babylon, mji ambao unaweza kusema ndio unaofaidika kwa kiasi kikubwa na maji ya mto huu wa Frati. Mto huu ni miongoni mwa mito iliyobahatika sana kupokea wageni wa kitalii wanaokuja kutoka kila kona ya dunia ili kuutembelea na kuutizama ulivyoumbwa na aliyeumba. Lakini pamoja na hayo yote, bado mpaka sasa mto huu haujabahatika kutembelewa na mimi. Ipo siku tutautembelea na mimi nitakumulikia hapa hapa ndani ya HMG. Hii ni historia fupi ya mto Frati kutokea nchini Iraki.